Finally wale watoto wawili waliuliwa na mama yao huko Kanorero, Kangema sub-county katika kaunti ya Murang'a. Ladies and gentlemen, wameweza kukua laid to rest, wameweza kukua laid to rest. Waliweza kuzikwa tarehe 30 on Tuesday nyumbani kwao. Hao watoto guys, mnakumbuka vizuri kabisa kabisa, hao watoto waliweza kuuliwa vibaya sana tarehe 18 on Friday, siku ya kuamkia Saturday guys. Hao watoto inasemekana ya kwamba the reason why mama yao aliwaua ni kwa sababu baba yao Mr. Julius Maina Wamboi alikuwa ameoa mwanamke mwingine, alikuwa ameoa mwanamke mwingine na huyo mwanamke alikuwa na mimba. Sasa huyu mwanaume alikuwa amepeleka upendo yote kwa huyo mwanamke mdogo, na anapokuja nyumbani, bibi akijaribu kumguzaguza anamwambia pia mimi nipe, anamwambia amechoka, na huku huyo mwanaume ananuka ngono. So huyu mwanamke inasemekana aliweza kuvumilia, lakini ilifika mahali akaona no, siwezi nikavumilia tena, unaona. So huyo mwanamke inasemekana hiyo siku huyo mwanaume alikuwa amekuja, wakati alikuwa amelala, aliamka usiku akaua hao watoto kwa kuwadunga na visu, na kisha baadaye akaamusha huyo bwana yake aweze kuchukua wale watoto au ende akawazike. Huyo bwana alishtuka, alianguka chini na kufaint, unaona. So huyo mwanamke alijaribu kujiua lakini akashindwa kwa sababu alikuwa anatumia kisu kujiua. Na unajua guys, ile uchungu mtu anasikianga wakati anajiua. So huyo mwanamke aliona hata endelea kujiua kwa sababu uchungu ilikuwa imezidi. So huyo mwanamke inasemekana aliweza kutoka akaenda kujisalimisha katika police post ya Kanorero, akaambia askari ya kwamba mimi nimeua watoto wangu, nishikeni, unaona. So askari walimuingiza kwa pickup ama kwa ile gari ya polisi, wakaenda na yeye hadi kwake ili waweze kuona ni watoto wagani anaongelelea. Na walipofika pale walikuta watoto wawili wameuliwa, lakini katoto kamoja kako katika hali mahututi, unaona. So mtoto wa kwanza mwenye aliuliwa alikuwa na miaka 7, mtoto wa pili mwenye alidungadungwa alikuwa na miaka 4, na huyo mtoto watatu alikuwa na miaka 2. So mtoto mwenye alisurvive ni mtoto wa pili mwenye alikuwa na miaka 2, na huyo mama hakujua ya kwamba ati huyo mtoto ame survive kwa sababu aliwadunga wote akitaka kuwaua na pia yeye aweze kujiua. So alijaribu kufanya kama mke wa Gathogoro Junior, yani ule mke wa Mr. Wagithogoro, unaona, Junior, yule mwenye aliweza kuua watoto wake kwa sumu na kisha yeye mwenyewe akajitia kitanzi. So wale walikufa wote, lakini hapa tunaambiwa mama na mtoto mmoja walisurvive. So for those people ambao mnauliza huyo mtoto wa miaka 7 anaitwa nani? Inasemekana mtoto wa miaka 7 anaitwa Leon Wanjohi Maina, na huyo mtoto wa miaka 2 anaitwa Lael wa anaitwa Lael Mwangi Maina, na yule mtoto mwenye alisurvive wa miaka 4 anaitwa Alvin Irongo Maina. So huyo ndio survivor. Lakini hawa watoto inasemekana sasa hivi wameweza kupumzishwa huko nyumbani kwao, mahali ambapo walizaliwa, sehemu ya Karirao Getura, ladies and gentlemen, huko ndio mahali na ambako walizaliwa. So sasa hivi guys, tumeweza kuona hizo news na tukasema ya kwamba may their soul rest in peace. Hao watoto hawakudeserve kuuliwa. Wana hiyo area walikuwa wana view hiyo mwili wakilia wakisema ya kwamba mama hangeua watoto, hata kama bwana yake alimcheat, hangeua watoto. Watoto ni innocent. Nyinyi wanawake wenye mnanisikiliza, please nawaomba, ukiona bwana yako ameanza mpango wa kando, aleti chakula nyumbani vizuri vile ambavyo alikuwa analeta, kwa sababu pesa nyingi anaharibia kwa mpango wa kando, usijiue, usijiue. Walk away with your kids, kwa sababu hakuna haja uue watoto na ili hali mwenye makosa ni baba yao. Inasemekana ya kwamba huyu Helen alikuwa amewekwa maisha ya shida.
Boma yenye alikuwa anaishi ni boma ambayo ilikuwa imechakaa. Boma haikukuwa na uhai wakati bwana yake ana run hoteli katika town ya Kanorero. Huyo mwanamke alikuwa mrembo zaidi kushinda bibi yake. Bibi yake inasemekana ya kwamba alikuwa amezalishwa watoto, alikuwa na stretch marks. My friend, huyo mwanamke sababu ya stress alikuwa amechapa. Lakini ukiangalia before huyo mwanaume aanze uhusiano na huyo mpango wa kando, kuna hii picha yenye ambayo walikuanga wamepiga wakati huyo mzee alikuwa na mahusiano mzuri na bibi yake, watoto vijana. Na unajua ndio uzalishe mwanamke watoto vijana, lazima uwe unashinda huyo mwanamke na nguvu. So kumaanisha kwa kitanda pia huyu Mr. Julius alikuwa sawa. Na mwanamke mwenye amezoeshwa kupewa game poa, alafu all of a sudden uchange, alafu uko na mwanamke mwingine huko nje, huyo mwanamke guys, uwanga anaumwa sana, uwanga anaumwa. Kwanza hao wanawake wa body count moja inawaumizanga sana, inawaumizanga sana. Unajua mwanamke mwenye uko naye kwa ndoa na amewahi kukucheat, huyo kuua watoto inakuanga ngumu. Lakini hao wenye ulipata wakiwa virgin alafu ukawazalisha watoto alafu umewawacha wakati wamechapa, hao wacha nikwambie, kama sio kujiua na uwe watoto, wacha nikwambie hiyo marriage haishangi vizuri, haishangi vizuri, I am telling you. So ladies and gentlemen, sasa hivi wakati mioyo za hao watoto waliokufa wanapumzika salama, nami nataka sasa niwapeleke moja kwa moja hadi huko Rongo, Migori County, ladies and gentlemen, katika mpaka wa Wakisii na Wajaluo. Huko nako, ladies and gentlemen, kuna huyu mumama mwenye na ambaye guys ameweza kuteketeza nyumba yake baada ya kupoison mifugo wao wote, ladies and gentlemen. Kisa na mahana ati bwana yake alimushika akiwa anakula bibi ya jirani, jirani ambaye alikuwa amekufa 3 weeks earlier. So ladies and gentlemen, inasemekana guys, huyo mwanaume alidanganya bibi yake ya kwamba anaenda Nairobi ati ako na semina huko. Sasa bibi yeye akiwa kwa boma alikuwa anajua tu bwana yake si ako kazi, unaona. Lakini sasa inasemekana huyu bibi alikaa hivi akaboeka, akasema wacha niende nitembelee mama jirani wangu baada ya siku kadhaa kukufiwa na bwana, niende nione anaendelea aje, unaona, kwa sababu labda huenda ikawa labda stress akona mingi, wacha niende nimtuliza tulize, unaona, at least nimmalize ile grief ya bwana yake. Huyo mama alipoingia kwa hiyo boma, before aknock mlango, alianza kusikia sauti kwa nyumba ya mwanaume. Sasa badala anoka akasema hapana, hebu nizunguke hii nyumba nisikie sauti ya mwanaume inafanya nini kwa hii nyumba, na ili hali mlango wa sitting room umefungwa. So alipozunguka akaenda kwa bedroom guys, akaweza kusikiliza kwa dirisha, alisikia sauti ya bwana yake ikiambia mama wa hiyo nyumba, ebu sasa kuja juu sasa uniride. My friend, bwana yako anaambia mwanamke ebu kuja juu sasa uniride. Bwana mwenye alikuacha akakwambia ameenda Nairobi kwa semina ya kikazi 3 days ago, ako kwa nyumba akifariji bibi ya bwana mwenye alikuwa amekufa, amezikwa, hata kaburi ijamea nyasi. Huyo mama alishtuka. Huyo mama alishtuka kwa sababu aliamua kusikiliza kwa muda, lakini wacha nikuambie, zile sauti zilikuwa zinatoka kwa hiyo bedroom guys. Ni dhahiri kwamba huyo mwanaume alikuwa anakula huyo mumama bila condom, kwa sababu guys, mwanamke mwenye anakulwa bila condom utajua sababu ya ile utamu, anasikizwa. So huyo mama alitoka pale akiwa na hasira, akaenda hadi nyumbani kwake, akapoison mifugo wote na akateketeza nyumba, na akaenda akipiga nduru akiambia majirani vile bwana yake amemfanyia. Guys, ni uchungu sana, ni uchungu sana. Wajaluo nimewaita mara ngapi? Wajaluo nimewaita mara ngapi? Ndio kwa maana ukimwi haitawahi isha katika nyumba ya Waluo.
Unajua guys, kuna mila za Wajaluo ambazo bwana akikufa anafaa kulala ama huyo bibi yake anafaa kulala na mwanaume mwingine amrithi. Unaona? So wakati huu mwanaume alienda kulala na huyo mwanamke na unaona alilala na yeye bila condom, tunajua aje kama huyo bwana alikufa kwa sababu ya ukimwi? Na kama huyo mwanamke ako na ukimwi, si huyu bwana ataletea bibi yake ukimwi? Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Alafu naye hizi mila inasemekana once huyo mwanaume amelala na huyo mwanamke already ameshamrithi. Sasa huyo bibi anakuwa officially wa huyu mwanaume mwenye amelala na yeye. So kama huyu bibi yake mkubwa amechoma nyumba baada ya kupoison mifugo, itabidi huyo bibi amefukuzwa aende, huyu bwana abaki sasa na huyu bibi ya wenyewe mwenye alikuwa anakula. Na hiyo nyumba ya huyo mwanaume mwenye amekufa sasa itabaki kuwa nyumba yake, hata kama hatajenga ile yenye imechomwa huku kwenye amepatikana akikulana, anaweza ishi huko kwa sababu mila za Wajaluo zinakubali. Mila za Wajaluo, wacha nikuambie, ziko in categories. Hizi mila my friend lazima zifuatiliwe. Inasemekana kama bwana amekufa katika sehemu yenye bibi yake anafaa kuridhiwa, na bibi yake iwe kwamba ameokoka sana, hataki kuridhiwa, huyo bibi ile siku atakufa, ni lazima kabla azikwe kwa hiyo boma, lazima akulwe akiwa maiti. So wanatafutanga mwenda wazimu, wanamulipa, analala na huyo mwanamke akiwa maiti, ndio huyo mwanamke azikwe. Sikiza, na sababu ya yeye kukuliwa akiwa maiti ni ndio kwa sababu kama alikuwa amezaa watoto kwa hiyo boma, hao watoto waweze kufunguliwa, ndio wasifuatwe na laana. Sijui ni laana gani hiyo. Ndio sasa hata wakioleka wanaoleka vizuri, kila kitu inakuwa iko sawa, amefunguliwa. Na asipofanyiwa hivyo, ladies and gentlemen, hawa watoto watafuatwa na laana. Hizo ni mila za Wajaluo, ladies and gentlemen, guys. Hizi ni mila za kusambaza tu ukimwi guys. Hizi ni mila za kusambaza ukimwi, na ndio kwa maana Kenya mzima Wajaluo wanaongoza na ukimwi. Kisumu namba 1 kwa ukimwi, Siaya namba 2 kwa ukimwi, Migori namba 3 kwa ukimwi, Homa Bay namba 4 kwa ukimwi. Na nchini Kenya, ladies and gentlemen, Kenya imerankiwa namba 7 ulimwengu mzima. So wale watu wenye mnapenda kulalala na wanawake bila condom guys, mujiadhari sana. Mujiadhari sana na wale wanaume ambao pia mko na mabibi na mnawacha mabibi zenyu kwa nyumba na mashida baada ya kuwazalisha watoto. Badala utafute pesa ukilea watoto wako na familia yako, wewe unaamua kwenda kuanzisha mafamilia zingine huko nje, utokange na kitu ikiwa haijaoshwa unaingiza ndani ya mwanamke wako, huku unamletea mainfection. Na kuna baadhi ya wanawake huku nje, wacha nikuambie, tangu waolewe wakiwa virgin hawajawahi kulwa na mwanaume mwingine, wako na body count moja. Mwanamke kama huyu, wakati unatoa kitu yako huko nje unamuingiza, lazima atakuwa na muwasho, lazima atajua umetoka kuingiza hiyo kitu kwa mwanamke mwingine. Na wanawake kama hao wengi, wacha nikwambie, hawajui kusamehe. Wengi ndio wale ambao wanga wanajiua ama wanaua watoto. Kumbukeni Junior wa Githogoro. Junior wa Githogoro, ladies and gentlemen, bibi yake alikuwa pia amemzalia watoto vijana. Bwana yake akaanza kuhanya huku akipost kwa mtandao vile yeye ni baba ya maboys, anatafuta mwanamke bora tu uweze kulea maboys. Na vitu alikuwa na post, bibi yake alikuwa naona. Bibi yake alikuwa anaishi kwa slums, alikuwa na kibanda ya kuuza mboga, na bwana yake huku ana haya magari kubwa kubwa, ako na tumbo, anaonekana kwa Facebook Kamakis wakichoma nyama.
Bibi akaona hapana, sitaendelea kuteseka hivi, naishi kwa nyumba ya mabati na bwana yangu ameshikana na wasanii wa mlima, wanaenda mpaka kwa maredio, hao ndio wana advise watu. Na bibi huku hivi ana starve sababu ya ngono, amezalishwa watoto, ako na stretch marks kila mahali. Bwana anapo muona uchi, my friend, kitu yake inapoa. Na kwa sababu bwana alikuwa already ashatangaza kwa mtandao ya kwamba anatafuta bibi mwingine amuoe, bibi aliangalia akasema, mimi siwezi nikalelewa watoto na mwanamke mwingine. Kama mimi ni mubaya, then mimi ni mubaya na watoto wangu. Bibi akaamua kuua watoto na akajiua na akawacha barua. Akasema, kwa mazishi yangu kusiwahi pikwa, kusiwahi changwa, nimewacha huyu mwanaume na amani, na asijitajirishe kwa sababu ya vifo zetu. Amepata mwanamke mwingine, aende amzalishe watoto kama wangu, watoto watatu, tuone watoto wake kama watakuwa wazuri kuliko wangu, lakini wangu sitawachia mtu wala sitalelewa na mwanamke mwingine. I can't. Mwanamke, my friend, aliweza kujiua akiwa na body count moja. Ni uchungu sana, ni uchungu sana. Wanaume kwa wanawake wenye mnanisikiliza, learn from this. Learn from this or else muta end up kulose chenye mumekuwa mkitafuta kwa muda mwingi. Tamaa iliua fisi. Watu wali blame huyo mwanamke kwa kuua watoto, lakini kama haujawahi valia hiyo kiatu, you will not understand. Wait until you wear that shoes, ndio utajua inafinya kiasi gani. Hakuna kitu mbaya kwa hii dunia kama betrayal. Mwanaume mwenye umejipanga na yeye, mwanaume, my friend, amekuweka maisha ya kimasikini. Badala ya kukombolea nyumba mzuri, anasema ati ya kwamba babe, wacha kwanza tu save, tufungue mabiashara, tukue sawa. Ndio tukishakuwa na mabiashara zetu ndio tutaanza kuishi maisha mazuri. Bibi anakuvumilia, alafu wewe unapata, wakati unapata zile pesa, wewe unaonekana tu kikula hizo pesa na wanawake wengine. Ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Please leave your comment there on the comment section. Don't forget to like this video. Let me hear your views. And don't forget to subscribe if this is the first time in my YouTube channel. So thank you so much, guys. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.